Niliona walokole wakiwa matajiri, japo ni ngumu sana.
Amen.
Lakini ni walokole wenye bidii, sio mlokole wote tu. Kuna walokole dhahabu na kuna walokole chupa. Mlokole chupa, unajua kuna chupa ambazo zinaonekana kama dhahabu. Sasa sio vyote ving'aavyo Ni dhahabu.
Dhahabu.
Kwa hiyo ni kanisa na nikaona wakiinuka matajiri watatu Afrika mwaka huu walikuwa ni watumishi wa Mungu waliookoka. Nilimwona Dangote akiwa tajiri namba 17. Aliteremka na baadaye akateremka akawa tajiri namba 200. Elewa. Bwana akaniambia hivi, nitalipa kanisa langu heshima ambayo sijawahi kulipa. Akaniambia kuna watumishi wa Mungu wakubwa wanaenda kumiliki uchumi wa nchi hii, uchumi wa dunia. For the first time I saw in the realms of God, God told me this year, it is the year whereby Prophet Uebert Angel will capture the wealth of the world. And I saw him, the first billionaire in Africa and in the entire world. And I saw him accumulating a lot of gold. And God told me they insulted him because they called him gold mafia while they was just insulting him. But God will raise, because anytime when you see a man of God is insulted of gold, that man has prosperity. So God told me the anointing of Prophet Uebert Angel is an anointing of prosperity, and it will make the church prosper.